Kwa majina naitwa Anna Haule. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi mpya ambayo ni taasisi ya OMTO, kirefu inaitwa Open Mind and Thought Organization. Hii taasisi ni taasisi ambayo imezaliwa kupitia vikoba endelevu. Na nina furaha kubwa sana siku ya leo kwa sababu ni siku ambayo ilituzaa sisi wakurugenzi wote.
Umejisikiaje baada ya kutunukiwa kati ya wakurugenzi wote waliopo Tanzania kupewa cheti cha heshima mbele ya kadamnasi?
Kiukweli nina furaha kubwa sana kwa sababu ni jambo ambalo si la kawaida kwa mazingira tu ya kawaida jinsi tulivyo. Nikizungumzia kwanza mimi mwenyewe, mimi nimekuja kuwa mkurugenzi lakini sikutarajia kuwa mkurugenzi. Nilikuwa ni mama wa nyumbani, mama ambaye nimeolewa na ni mama ambaye nilikuwa nazuiliwa kufanya kitu chochote, sio biashara, sio kwenda kwenye mafunzo mbalimbali. Lakini baada tu ya kuweza kujiunga na vikoba endelevu, nikaweza kupata mafunzo ya kujitambua, ujasiriamali na fedha. Hatimaye mimi kama mwanamke ambaye nilikuwa siruhusiwi kufanya kitu chochote katika ndoa yangu, ikanipa nguvu ya kuweza kuhamasisha wanawake wenzangu na wao wasikate tamaa ili waweze kufika mbali kama nilivyofika mimi.
Kama popote pale ambapo kuna manufaa, changamoto pia zipo. Nini changamoto ambazo umekutana nazo mpaka sasa?
Changamoto ziko nyingi lakini sio nyingi sana kwa sababu sisi katika vikoba tunasema changamoto huwa tunazigeuza kuwa fursa. Changamoto mojawapo ambazo zipo, wanawake wengi wanazuiliwa sana kuja kwenye semina mbalimbali kulingana na hali ya kuolewa. Wanazuiliwa wakizani kuwa wanapokwenda kwenye vikoba wanakwenda kufanya umalaya, wanakwenda kufanya umbea. Lakini hizo changamoto sisi tunazigeuza kuwa fursa. Tunapoenda kuwawezesha wana vikoba mbalimbali, hatimaye waume zao wanaelewa kumbe vikoba ni kitu ambacho kinambadilisha mwanamke kutoka kwenye hali ya dunia aliyokuwa nayo kwenda kwenye hali ya kimaendeleo zaidi.
Nini wito wako kwa vijana ambao bado hawajajiunga vikoba, wanaona vikoba ni kwa ajili ya wamama na watu wazima peke yake?
Naomba niwaambie vijana wote, vijana wengi sana wanahisi vikoba ni vya watu wazima, vikoba ni vya watu ambao wameshashindwa maisha, lakini misingi ya vikoba ni kuweza kumwezesha kila mtu, kijana, mzee, mtoto, ili aweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo kila kijana ambaye ananisikiliza ajiunge kwenye vikoba aweze kujiwekeza ili aweze kupata mtaji, ili aweze kufanya ujasiriamali, ili aweze kuendana na hii kasi ya Mheshimiwa Rais Magufuli, kasi ya viwanda Tanzania, kwa sababu kila mwanavikoba akijiunga anapata mafunzo ya ujasiriamali, hatimaye anawezesha kuwa na kiwanda.